Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na babake na Zebuu, niko naye hapa. Au tunaweza tukamwita baba wa KP. Lakini tukimtazama kwa ukaribu, huyu tunasema ni babake na Zebuu. Tutajua kama ni babake na Zebuu kweli ama ni watu tu na comment zao kwa jinsi ambavyo wanafanania kwa ukaribu kabisa, au ni wa nyumbani kule wote, au ni mtoto wa mjomba na shangazi, sio kwa kufanana huku, ama ni ba mkubwa na ba mdogo, vyovyote vile vinawezekana. Niko naye hapa, tutazungumza naye, lakini pia tutafahamu nini hasa kimemleta kwenye sanaa kuigiza na ndugu zake ama vijana wake, watoto wake. Tuko naye hapa. Mimi naitwa Line, kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Safi sana.
Habari za uzima.
Tunashukuru Mungu.
Nikikuamkia shikamoo nitakuwa sijakosea?
Uko sawa kabisa.
Ah, shikamoo.
Marhaba.
Maana kuna wengine hawatakagi shikamoo.
Mimi naitaka sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mtu wa kwanza ambaye anataka shikamoo. Kuna wengine anasema ukiniamkia shikamoo huko chini ya miguu yangu unafanya nini?
Mimi naitaka shikamoo kwa sababu mimi pia huwa natoa shikamoo.
Okay.
Kwa hiyo unavyonipa shikamoo unakuwa unanirudishia na mimi.
Narudisha ile ambayo nimetoa. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na ni haki yangu kukupatia shikamoo.
Kabisa ni haki. Yeah.
Kuna watu hawakubaliki ukubwa jamani. Mimi nilidaigi shikamoo somewhere, kuna watu wakanisema mtangazaji unadai shikamoo. Jamani, shikamoo ni haki yangu. Nikimpita mtu miaka kuniamkia ni lazima aniamkie. Mimi ni mkubwa kwa huyo mtu, kama baba hapa alivyosema yeye ni mkubwa kwangu mimi. Hebu acheni kufanya watu wajione ni wadogo. Sisi sio wale ambao tunajishusha miaka. Tuanzie hapa tupate tukufahamu vizuri historia yako, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia sanaa yako kwa ujumla umeianzia wapi mpaka hapa ulipo?
Majina kamili ninaitwa Mchungaji Asheri Martin Orongai, mzaliwa wa Arusha, mkazi wa Dar es Salaam na Mwanza.
Okay. Kwa maana ipi?
Kihuduma kikanisa ni Mwanza.
Kiroho. Okay.
Lakini kuzaliwa ni Arusha, Dar es Salaam kikazi.
Okay. Kwa maana ya kuigiza, ya sanaa kwa ujumla.
Yeah. Ndio.
Sawa, natamani nifahamu huku kwenye maisha ya uchungaji alafu tutakuja huku kwenye maisha ya sanaa. Wengi tunaamini kwenye imani ambazo tuko nazo, sanaa ni kama uhuni. Sanaa ni kama kitu ambacho hata Roho Mtakatifu pengine naweza nikasema hakuipenda. Lakini what happened kwako wewe ni mchungaji lakini pia umeingia kwenye sanaa?
Hakuna mahali popote pana uthibitisho kwamba sanaa Roho Mtakatifu haipendi.
Okay.
Sababu sanaa ni kitu kinatoka kwa Mungu direct kabisa.
Ni kipaji umepewa na Mungu.
Ni kipaji, kwa Biblia kinaitwa kipawa. Na Biblia imekizungumzia vizuri sana. Kwa hiyo sasa tukianza kusema Roho Mtakatifu hakipendi wakati Mungu mwenyewe ndiye amekitoa, sidhani sio kweli. Ni mapokeo.
Lakini wanasema ni uhuni.
No, ni mapokeo. Kwanza ni uhuni kwa nini? Watu wa mara nyingi wanaangalia wakati kimevuma kile kitu kimevumishwa na watu gani, na wale watu historia yao, basi wanakichukulia vile.
Okay.
Sasa kuna watu wengine ambao lazima wapite kuirekebisha ile sanaa kwamba sio kitu kibaya.
Okay.
Hata kama basi ulimuona mtu amekitumia vibaya, haimaanishi kwamba ni kibaya.
Sasa hapo nimekuelewa, kwa maana kutokana na kile ambacho kimesababisha sanaa kuvuma, ndio maana tumeipelekea sanaa kama ni sehemu ama ni sehemu ambayo katazo la Mungu limepita kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Yaani kiukweli hakuna katazo hata sehemu moja kabisa. Yaani tukichambua sisi tunasoma Biblia, hakuna katazo. Tena zaidi ya kwamba Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8 inasema kipawa ni kito cha thamani. Kito ni kama kitu kama dhahabu hivi. Ni kito cha thamani.
Kama Ruby
Mara kigeukapo mtu hufanikiwa. Yaani maana yake ni kitu ambacho unaweza kuwa nacho cha thamani, lakini kugeuka ni pale unapoanza kukitumia.
kutumia.
Sasa changamoto inakuwa hivi, kuna watu wengine wanakitumia pia katika mazingira mabaya. Ni kama tu masuala ya nyimbo. Kuna watu wanaweza wakatumia nyimbo katika mazingira mabaya na wengine wakatumia nyimbo katika mazingira mazuri na kumsifu Mungu na kusifia nchi yao na kadhalika.
Sasa
Sasa changamoto ni vile tunavyokitumia, lakini sanaa ni kitu kizuri pia kwa na kinaelimisha sana jamii.
na kinaelimisha. Sawa sawa.
Yeah.
Hapa nimekuelewa. Kama mchungaji, pengine binti zako, watoto wako wa kiume wakitamani kuingia kwenye sanaa, Sio tu hii ya kuigiza, lakini pia kuna sanaa ya kuimba.
Ndio.
Kumekuwa na mivumo mingi sana kwamba asilimia kubwa ya wale ambao wako kule wanakuwa na tabia ya kuwa na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hiyo ni mivumo, kila mtu anazungumza la kwake. Pengine uko tayari kumruhusu kijana wako kufanya sanaa?
Biblia hiyo hiyo inasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Naam.
Njia impasayo anaitengeneza ni Mungu. Inawezekana impasayo yeye ni kwenye swala la uimbaji, lakini ukamjenga katika maadili. Haya mengine ni ukweli yapo, lakini aidha yanatokea kwa sababu pia hatujali sana kuwafuatilia watoto wetu, anachokifanya ni kipi na amefanya katika mazingira gani. Ndio tunafika mahali tunawapoteza moja kwa moja. Inafika mahali unaona mtoto ameshakuwa star, akishakuwa star sasa hauna tena cha kumfanya, lakini vizuri kutoka anapokuwa mtoto, wewe mwenyewe wakati unamjenga, by the way mtu anaweza kaja akabadilika mwenyewe baadaye. Sasa hiyo ni yeye na Mungu, lakini mzazi kama mzazi ana jukumu lake. Kwa hiyo mimi kama mimi nina jukumu langu la kuwalea watoto. Kama ana njia hiyo ya kwenye uigizaji ama uimbaji, ninaweza nikamlea katika njia hiyo, lakini katika maadili pia.
Sawa.
Akija kuacha ni yeye mwenyewe baadaye, sasa inakuwa ni hukumu yake na Mungu mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama mchungaji, waumini wako wana lipi la kusema baada ya kukuona umeanza kuingia kwenye sanaa?
Wanafurahi.
Okay.
Kwa waumini wangu mimi wanafurahi. Sasa sijui kwa wengine, lakini waumini wangu wanafurahi sana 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 sana.
Hujawa na ile changamoto ya mchungaji naye pia akaingia kwenye uhuni?
Hapana, kwa kwangu hapana kabisa, haijawahi kutokea hicho. Na kama kimetokea labda nisiwe najua, lakini sijawahi kusikia hata comment ya namna hiyo kabisa. Yeah.
Tuje huku sasa kwenye sanaa. Tumekutoa huko kwenye uchungaji na utumishi wa Mungu, tuje kwenye sanaa. Maisha ya sanaa kwa upande wako, huku utumishi, huku kazi za sanaa, unayamudu vipi yote kwa wakati mmoja?
Sio wakati wote nafanya sanaa. Sanaa nakuwa na vipindi, niko na KP na Zebuu kwa sasa na wanajua ratiba zangu. Kwa hiyo wanaweza kama ameandika script, ameandika za kutosha, najua kwamba mzee, wananiita mzee Aquino pia hapa. Kwa mzee atakapokuja ya shuti vya kwake, tap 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 aondoke. So kwa hiyo ninavipangilia tu kwa sababu huku nako ni kazi na hatukunyimwa kufanya kazi wakati tunaendelea kumtumikia Mungu. Wakati mwingine tunapoacha kufanya kazi ndio baadaye tunajikuta tunategemea washirika watuletee sadaka tu. Matokeo yake yasipotuletea sadaka tunaanza hata kuwalaani kanisani, kumbe tunatakiwa na sisi tujitafute pia na tuwafundishe pia kufanya kazi.
Mjitafakari na mfanye kazi wenyewe.
Kwa hiyo ninapofanya hivi pia nawahamasisha washirika, nawahamasisha watu kufanya kazi kwa level ile ambayo Mungu amekupatia.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Natamani pia tulizungumzie hili. Hii ya wewe kuitwa baba wa Zebuu inakaaje?
Kwanza baba wa Zebuu before sijaitwa nilianza kujiita mimi mwenyewe, hata sijakutana nao kabisa.
Okay.
Nilikuwa mimi nawafuatilia sana. By the way, mimi swala la sanaa ni wa siku nyingi zaidi, hata zaidi yao. Lakini sasa sikujulikana tu na sikutoka ile moja kwa moja.
Okay.
Mimi tangu miaka 2007 kule kwa nafanya fanya sanaa kule Arusha.
Okay.
So nikiwa ninaendelea na masuala mengine ya huduma na mambo mengine, lakini sanaa nilikuwa naifuatilia pia. So kuna movie yao moja nilikuwa naifuatilia inaitwa Plan B. Ile Plan B ilionyesha baba yake Zebuu yuko hospitali lakini hakuwahi kuonekana. Kwa kila siku anamzungumzia tu baba yuko hospitali, mara wanaongea na daktari, baba anaendeleaje, mara hali hivyo. Sasa siku moja nikajitafakari tu, ila wanacheza tu baba yake yupo, inawezekana ikaishia hivyo hivyo na akafia huko huko bila hata kumuona. Mara kama anafanania huyu, naweza nikamfanania Zebuu. Kwa mimi mwenyewe kumtafuta KP, mimi mwenyewe nilijipendekeza mwenyewe kwamba bwana, mimi nimefuatilia movie yako hivi na hivi na hivi na ninajiona naweza kuwa baba yake Zebuu, na swala la sanaa mimi ninaliweza.
Okay.
So nikamrushia clip moja niliyofanya na baadaye akaridhia, ndo nikaja.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja pia sasa ilivuma kwa sababu nilipokuja scene yangu ya kwanza nilicheza sasa hiyo hiyo babake Zebuu.
Kama baba Zebuu, okay.
Kwa hiyo nikaanza kuitumia hivyo hivyo moja kwa moja.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kuna ufanano, wewe mwenyewe unauona huo.
Of course ni mtoto wa Arusha na mimi ni wa Arusha pia. Kwa hiyo nadhani ufanano kama huo.
Lazima uwepo.
Yeah.
Kuna watu wanasema isije kaa unaweza ukawa una undugu kidogo wa mbali, ndio maana kuna mfanano fulani hivi upo kati yenu nyinyi wawili.
Inawezekana pia ikawa, lakini sasa huo ndugu labda ule ambao hatujui, lakini wa karibu kiukweli haupo.
Okay.
Haupo, lakini sasa tumeshafanana. Wanasema ndege wanaofanana huruka kwa pamoja.
Kuruka kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa tumeshafanana, tunaruka kwa pamoja. So ni binti yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, lakini hii haijawahi kukuletea shida labda kwenye familia, mama mchungaji labda kuna kitu alikuwa akikizungumza kipindi ambacho anakuona, mbona huyu binti unafanana naye? Kwa nini? Kwa nini sije kawa ni mtoto wako wa nje na nini na nini?
Mama mchungaji kwanza ni mtu charming sana. Yaani
Mama, tunakusalimia popote ulipo.
tena anasikia raha sana.
Okay.
Tena wakati mwingine ananipigia simu, Baba Zebuu vipi?
Okay.
Unakupigia simu upokei? Kwa hiyo wala ana shida kabisa.
Hajawahi kushtuka shtuka. Okay.
Kabisa.
Japokuwa comment ni nyingi sana za watu kusema umefanana na Zebuu.
Ya ni nyingi sana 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 kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Na wengine wanauliza kwenye comment huko, kwa hivyo ni babake Zebuu, mwingine anajibu huko huko, yeye huyu ni babake Zebuu. Wanajibu wenyewe wa mashabiki.
Sawa sawa, lakini hakuna undugu wowote.
Ya. Hakuna.
Sawa sawa. Mimi nataka tufahamu kuhusiana na Albastine.
Ndio.
Umecheza mule ndani kama baba yake KP.
Yeah. Ndio.
Tunakuita Mzee Aquino.
Ndio.
Baada ya kupata nafasi ya kuingia kwenye ile kazi na kuwa kama baba wa KP, kwanza ilikuwaje kwa upande wako? Maana ni kazi kubwa ambayo inayafanya vizuri sasa hivi huko YouTube.
Kwanza mara ya kwanza anatuletea KP bwana, ninampenda kitu kimoja. Before hajafanya kazi anaileta kwanza mezani. Bwana, kuna story moja iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. So wakati alituhadisia ule mwanzo wake ilikuwa ni story kubwa sana. Niliona ni story kubwa sana. Sasa baadaye niliposikia tena mimi ndo nakuwa Mzee Aquino, ni kama nilifurahi, nilishtuka ndio, lakini pia nilifurahi kwa sababu ni kama uhusika mkubwa sana. Ili kuna namna Mzee Aquino nimebeba kitu fulani kikubwa sana kwenye ile story. So kiukweli nilipokea vizuri na nilifurahi pia. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ndani ya Albastine nini hasa wewe kama baba umejifunza na ukasema hichi kingekuwa kimetokea kwenye maisha yangu ningefanya hiki na hiki na hiki?
Kwenye Albastine bwana, kuna mambo mengi ya kujifunza sana mimi kama baba na kama wazazi pia. Ni namna ya kufuatilia mambo kwa ukaribu.
Okay.
Wababa wengi sio watu wa kufuatilia mambo kwa ukaribu.
Na hasa vijana wao.
Mwanzo kabisa wakati movie inaanza hii, kuna ndoa kati ya KP na Nora ambayo tumeiandaa, nimeiandaa mimi kabisa. Lakini ghafla kumbe KP ametekwa na kwenda kusikojulikana.
Na wewe hujui chochote.
Mimi nakuja naambiwa kijana haonekani, usiku nimekuja naambiwa kijana haonekani, hajaonekana. Naambia sasa yule mtu mzima atarudi tu.
Tarudi na
Kesho hajarudi, basi kama vipi huyu amenipuuzia, mimi nilikuwa nataka afunge ndoa na fulani amenidharau, kisai utafunga ndoa na huyu. So hii inaonyesha baba hana ule ufuatiliaji sana watoto, kujua huyu mtoto.
muda wa kufuatilia watoto wako.
Yeye akili ya kwanza ya baba aliwaza kwamba yule mtoto amenidharau. Kumbe inawezekana kuna kitu kingine kimejificha, na kweli kipo. Ukiangalia story kwa walioiona, kipo kikubwa sana kimejificha.
Ni kweli.
Lakini kwa mpaka sasa nadhani hapa ilipo ndo nimeanza kugundua kwamba hicho kilichojificha ndo nimeanza kugundua, lakini nimekuja kukigundua baada ya kuchelewa sana.
Umeanza kukiona sasa rasmi baada ya matukio yote kutokea.
Na mimi imenipelekea mpaka na mimi kutafutiwa namna ya kufa. Basi sijafa bado, Mungu amesaidia, bado nipo, lakini ni uzembe sana. Kwa hiyo inanifundisha pia kutokuwa mzembe, kuwa mwepesi sana wa kufuatilia mambo sana sana kwa watoto tunaowazaa.
Sawa sawa.
Yeah.
Baba, nataka nikuulize kitu. Tukimtazama KP, tukimtazama na Zebuu, wanaishi na wana binti tayari mkubwa na miaka 4 kama sikosei, lakini hakuna ndoa. Kuna kitu ambacho ulishawahi kukizungumza paka?
Ya, nilishazungumza hata sio mara moja. Na mimi kama baba pia, maana pamoja na kwamba ni msanii lakini naishi nao pia kama baba hivyo. Kwa hiyo kuna wakati nawashauri pia, nawaambia bwana, kuna saa inaweza ikatokea nafasi neema ya kwenda Marekani. Sasa mnaendaje Marekani? Hamwezi kwenda. Au mnaenda Uarabuni. Afadhali hata Marekani, mnaenda Uarabuni huko, mmepata ofa. Uarabuni pale huwezi hata umeenda ni mume na mke, nyie hamjulikani kule ni mume na mke. Cheti cha ndoa kile kinahitajika.
Okay.
So nimekuwa nikiwashauri na wamekuwa wakiniahidi pia watafanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hiyo tutegemee.
Yes, tutegemee maana wamesema watafanya. Sasa hilo liko ndani ya maamuzi yao pia.
Pengine wewe ndio ungekuwa msimamizi wa hili jambo kama mzazi.
Yaani ninawashauri.
Sawa sawa.
Nafasi yangu ya kushauri ninashauri.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kama baba wa Zebuu.
Mashabiki nafuatilia bwana, ninawakaribisha sana muendelee kuangalia tamthilia ya Albastine. Inafanya vizuri sana na ina mafunzo makubwa sana sana sana. Yaani wewe ambao unatufuatilia bwana na haujawahi kuangalia Albastine, basi mimi nadhani kuna kitu unamisi. Tafadhali fuatilia Albastine.
Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu nyingine za YouTube, za Instagram, TikTok na Facebook. Tuko tunawapenda, na pia tunaangalia pia komenti zenu. Komenti zenu huwa zinatufikisha mahali pia. Maana mtu anaweza akatoa comment akafikiri tumeipuuzia. Huwa tunafuatilia comment sana.
Okay.
Ya, na tunawapenda sana.
Niseme asante sana.
Nashukuru sana.